Ukatili wa kijinsia ni kitendo anachoweza kufanyiwa mtu yeyote, mwanamke au mwanamume, kwa lengo la kumdhuru au kumuathiri kisaikolojia, kimwili, kiafya, kingono na kiuchumi pia. Kumekuwepo na dhana kuwa unyanyasaji na ukatili wanaofanyiwa ni wanawake na watoto pekee, lakini kuna wimbi kubwa la wanaume wanaofanyiwa ukatili bila kupata msaada wa kisheria, kwa kuwa mila na desturi zinawatambulisha wanaume kuwa watu imara wasioweza kunyanyaswa, jambo ambalo kiuhalisia si kweli.
Kwa jina naitwa Evarist Mtobi Kantamba, ni mkazi wa Katoma. Baadaye nilipotoka huko kwenye misiba nilikutana na changamoto hapa nyumbani ambazo ni mbalimbali kupitia familia yangu, mke wangu ambaye alianza maneno maneno mara kunipeleka huku na huku, mwisho tulipelekana ofisini. Tulipofika ofisini, mwanamke kwenye ile ofisi ya Katoma ya kijiji aliongea mambo mengi sana ya ajabu ndani ya ofisi. Ofisi waliweza kutushauri ili kupatana, ilifikia hatua alikubali. Lakini tulipokuwa tumerudi nyumbani, changamoto zile ziliendelea kuwa pale pale. Tarehe 24 mwezi wa 6 mimi nilikuwa kazini. Mwanamke huyu alichukua kila kitu chote ndani, hatimaye akamaliza vyote. Basi jukumu nililolichukua mimi siku hiyo ya tarehe iliyofuata, nikaenda kwenye ofisi. Nilienda ofisini nikatoa taarifa ofisini, ofisi ikaniandikia barua. Iliponiandikia barua kwa baadaye nikachukua jukumu la kwenda tena polisi. Nilipofika polisi nilitoa maelezo kama haya haya. Polisi wakaniandikia na wenyewe barua, wakanipa na RB namba ya kumtafuta. Niliendelea kumtafuta sana. Takribani kama wiki moja imepita. Baadaye huyu mwanamke alichukua tena jukumu la kwenda dawati la jinsia. Afande akawa ameniambia kesho yake ili nifike kwenye kituo cha polisi dawati la jinsia na watoto. Lakini hiyo siku mwanamke alipotoka huko, siku hiyo hiyo akaja mpaka hapa nyumbani, alinikuta naosha vyombo, mlango uko wazi, akafika akaingia ndani ya mlango, ndani ya nyumba. Alipotoka akatoka akawa anaongea maneno yake. Baadaye alizunguka mlango wa pili tuliokuwa tunautumia sisi kuishi, ulikuwa ni nyuma kidogo, akaingia mule. Alipoingia alienda akakusanya nguo zangu zote akaziweka kwenye junia. Alipomaliza alirudi sehemu hii. Sasa alianza tena kurusha maneno, mimi sijui kina kile kinachoendelea. Basi nilishitukia tu nikakatwa mkono. Alinyanyua tu panga ambalo nilishitukia panga lilikuwa limelenga sehemu ya kichwa. Kwa hiyo katika mimi lile kuliona ikabidi nipangue kwa kuweka mkono, lilinikata sana sehemu za mkono. Liliponikata lile panga, kuna mtu ambaye alikuwa anajenga nyumba anarekebisha ya chini anaitwa Nderembi. Aliona ile tukio, ilibidi aje. Alipokuja aliweza kumkamata huyo mama, lakini mama yule alikuwa amebeba mtoto mgongoni. Basi kwa baadaye akawa anavilingika na mtoto, aliweza kumwacha ili kunishughulikia kwanza mimi.
Evaristi anaiomba polisi kumsaidia ili kupata haki yake, kwani mpaka sasa bado anapokea vitisho kutoka kwa watu tofauti tofauti. Aidha, anasema hali inaweza kuwa mbaya zaidi naye akitaka kuchukua hatua za kujilinda.
Ninachoomba jeshi la polisi, kwa sababu taarifa zangu zipo na huyu mwanamke ameniendelea kunisumbua, alishachukua vitu vyote akatoka hapa nyumbani. Amekuja, taarifa nimekuwa nimeleta, pia anatumia simu kunitukana kwa message, simu mbalimbali, simu tofauti tofauti, lakini taarifa natoa, lakini polisi hawazifuatilii. Sasa na mimi ni mwanadamu, inaweza ikafikia hatua sehemu fulani, kwa sababu ya hayo manyanyaso ninavyonyanyaswa na huyo mwanamke. Amenikata mkono, nimeacha, ameninyanyasa kwa mambo mbalimbali, ananitumia message. Kwa hiyo itafikia hatua siku moja na mimi nichoke, niamue kufanya mambo mabaya. Nikishafanya mambo mengine ambayo ni tofauti au nivunje sheria, itaonekana mimi ni mkosefu. Kwa hiyo ninaomba ili jeshi la polisi mlishughulikie kwa ukamilifu.
Mimi naishi kwa wasiwasi kulingana na meseji anazokuwa ananitumia, maana ninapigiwa muda mwingine na simu tofauti tofauti. Watu mara unapopokea simu unakutana na simu zinakutukana watu wengine uwafahamu, na mimi mtu ni huyo, na mimi kazi zangu ninazozifanya ni za ulinzi usiku. Kwa hiyo ninapokuwa sehemu ya lindo muda mwingine nafanya kazi zangu kwa hofu kutokujiamini, kwa sababu ya mtu huyu mmoja ambaye ni mwanamke alishaondoka na akatoka kwangu. Kwa hiyo naomba jeshi la polisi ili mulishughulikie kwa ukamilifu na munilinde kabisa.
Silvester Chigabiro ni dereva wa bajaji katika mji wa Geita, anasema ukatili upo wa aina nyingi kwa wanaume, hasa pale mwanaume anapokuwa anapambana kutafuta riziki, lakini mke wake anakuwa hana imani kuwa mumewe yupo kazini, hivyo kuanzisha vurugu za mara kwa mara, jambo linaloondoa amani ndani ya nyumba. Amesema hali hii mara nyingi huanza pale mwanaume anapopata changamoto ya kiuchumi au kiafya, ambapo wanawake wengi hupunguza heshima kwa waume zao.
Kwa majina yangu naitwa Sylvester Chigabiro, ni mkazi wa Geita, natokea kijiji cha Mkolani hapa hapa Geita. Mimi nilikuwa naongelea kuhusu swala la unyanyasaji. Kwa kweli swala hili hata sisi wanaume lipo. Kwa mfano mimi ni dereva bajaji, naendesha kwa ajili ya kutafuta riziki, kwa ajili ya kuishi familia yangu na pia kwa ajili ya wazazi wangu. Kwa mfano mimi unaweza ukajikuta labda niweza nikachukuliwa na abiria nikaenda hata mbali. Kwa kweli nashindwa hata kumtaarifu mke wangu kwamba bana nimeelekea sehemu ya vijijini kule, lakini kwa sababu naweza nikaenda jioni mpaka usiku kule na kule mtandao ni shida, changamoto sana, kwa sababu ni vijijini. Wenza mwenzako anafikiria vingine kwamba mbona mpaka sasa huyu mwenzangu amechelewa kufika nyumbani, huenda labda yuko kwa wanawake. Kwa hiyo anaanza kuwaza vitu ambavyo ni vingine ambavyo kwa kweli mimi kwangu siwezi kuvitenda. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kama serikali, unyanyasaji hata kwa wanaume upo. Nilikuwa na shauri kabisa kama ni serikali watusaidie na sisi, kama ni kuelimisha watu ili wajue, maana hata unyanyasi sio wanawake tu, kwa sababu hata sisi wanaume unapotoka hapa kwenda hata mihangaiko yoyote mbalimbali kwenda kutafuta riziki kwa ajili ya familia na kwa ajili ya jamii, lakini mwenzako anaonekana kwamba vile wewe anataka ajue kwamba unakotoka, wapi ulipo, unafanya nini, lakini inakuwa sio vizuri. Mimi nilikuwa nashauri kwamba serikali swala hili watu waelimishe, hasa wanawake wawaelimishe, kwa sababu muda mwingine wanawake wanakuwa na hasira kwamba wenzangu labda na wanamke, inakuwa hamna. Sisi tunawaamini na wao watuamini kama tunavyowaamini sisi, inakuwa sio vizuri na ni changamoto. Mimi nilikuwa nashauri kwa hapo serikali mtusaidie na sisi wanaume, hasa sisi tunapata shida ndani mwetu, wanawake wanachokochoko na sisi hatuwezi kuvizungumza kwa sababu ni wanaume, tunakuwa na siri kubwa, lakini unyanyasaji upo. Nilikuwa naomba kwa hilo serikali mtusaidie na sisi wanaume tunapata shida.
Silvester anaiomba serikali na viongozi wa dini kusaidia kutoa elimu kwa jamii ili kupunguza kasi ya kuvunjika kwa ndoa. Pia itasaidia kuepusha wimbi kubwa la watoto wa mitaani.
Inaweza katokea labda mimi nikapanga kwamba kwenda niende hata kwenye vitu kwenye nani kwenye kule polisi kwa ajili ya kwenda kulielezea hili, hasa maaskari ukifika pale wanaanza kukucheka kwamba wewe na wewe unakuja kutoa taarifa hii ya unyanyasaji, wewe ni mwanaume inakujaje hivi? Kwa hiyo inabidi kule na penyewe unapandishwa hasira, unabidi kurudi nyumbani unakaa nalo hili moyoni. Sasa siku ukisha kuja kupata hasira, unapata hasira kumpiga mwanamke, tayari mwanamke wewe anaenda kushtaki kule, anasikilizwa yeye, wewe unaonekana wewe ndio umemnyanyasa. Kumbe ameanza yeye mwenyewe. Ndipo mwanaume niliyekuja nikashtaki, lakini sikufanyiwa mwafaka wote, nikaambiwa, nikachekwa kwamba wewe ni mwanaume, inakuwaje unakuja kushtaki mambo kama haya. Kwa hiyo ndio maana mimi nilikuwa nashauri hata vyo hivi na makanisa haya, madini haya, angalau haya madhehebu haya angalau yatusaidie, kwa sababu wanawake ni wengi sana wanaenda makanisani. Angalau wangekuwa wanawafundisha jinsi ya kuishi na wanaume zao, kwa sababu najikuta sisi wanaume, unajua wana katika maisha haya ya ndoa, hayupo mwanaume ambaye anaweza akaoa mwanamke ili aje kumnyanyasa. Ni sababu wanawake wao wanaanza. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba hata hivi vyombo vya serikali vitusaidie, kwa sababu bila kutusaidia na sisi wanaume tunanyanyasika. Nilikuwa naomba viongozi wa dini watusaidie, waelimishe wanapokuwa katika somo, wajaribu kuandaa somo kabisa ili wawaelimishe wanawake wapate kujua kwamba ya kumtii kama Biblia ilivyosema, mtii mume wako ili watutii. Maana mimi kama mwanaume siwezi kumpiga mke wangu kwa sababu nilimuoa nampenda, lakini yeye inapofika ndani anadharau, anakuwa anafuata akili zake, anashindwa kuheshimu wewe, na ndio maana sisi watu tunapata hasira. Sisi wanaume ni wakimya kwanza, kuja kufikia hadi hatua kumpiga mke wako amekuchukiza. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama serikali hili watu angalie na sisi.
Erasto Sima ni mkuu wa wilaya ya Bukoba mkoani Kagera, anayeshauri jamii kuanza kuangazia changamoto za ukatili kwa mapana zaidi bila kumbagua mwanaume. Hii itasaidia kuondoa ugomvi na vifo vinavyosababishwa na ukatili, kwani chanzo chake kinasababishwa na wanaume kutopata nafasi ya kutoa malalamiko yao pale yanapowasibu hasa ndani ya familia.
Katika jamii. Lakini kumekuwa hakuongelewi sana unyanyasaji hasa unaofanyika kwa wanaume. Na wanaume wengi wamekuwa wakinyanyasika katika familia zao, katika jamii zao, lakini katika ile tu ya kwamba ni mwanaume hawezi kusema, wamekuwa wakinyamaza kutokusema hayo. Lakini hayo yamekuwa yakitokea sana, na wanaume wengi katika familia zao, aidha kwa wazazi wao au kwa wake zao, wamekuwa wakinyanyasika sana. Sasa wanaona tu kwamba mimi nikisema inakuwa ni aibu wakati mwingine. Wakati mwingine kuna wanawake wanawapiga wanaume, kuna wanawake wanawanyima vyakula wanaume, lakini hata katika tendo la ndoa pia wamekuwa watu hawapati haki zao. Wote ni unyanyasaji. Sasa wakati huo mwanaume kwa sababu amekuwa sio msemaji, wakati mwingine haya mambo yanakuwa yakimwathiri sana kisaikolojia. Anakuwa anatembea tu, anakuwa ni mtu mwenye msongo wa mawazo kwa sababu tu ana shida za namna hiyo. Na haya yamepelekea matatizo makubwa katika jamii na hasa ya yeye mwenyewe. Wakati mwingine unakuta tu mtu anaamua tu kujiua, mtu mwingine tu anaamua kufanya jambo ambalo hakukusudia, anakuwa na ulevi uliopindukia. Ni kwa sababu anakuwa na mawazo sana, anakuwa na msongo wa mawazo, anasema ngoja mimi nikakae tu baa ninywe pombe mpaka asubuhi. Si urudi nyumbani kwako. Sasa anaona akirudi nyumbani kwake ni jela. Akirudi nyumbani kwake ni shida, bora ajikalie tu huko, afanye mambo mengine, afanye ufujaji mbaya wa hela kwamba hata zisitumike kwenye familia kwa sababu anaona bora tu nifanye vile. Sasa hili jambo sio zuri sana. Kwa hiyo wakati mwingine jamii ione namna gani pia inalikabili hili. Katika kulikabili hili ni jamii mbalimbali kukaa na hawa wanaume katika makundi, hata makanisani, misikitini, katika nyumba za ibada pia kujaribu kuongelea katika mahubiri pia namna gani tunawasaidia wanaume wasinyanyasike kwa maana ya kisaikolojia. Wajaribu kuona hizi changamoto zipo, kama zinatokea kwenye jamii, haupati chakula vizuri, tendo la ndoa hupati vizuri, unanyanyasika, basi uliongelea kwenye ngazi ya familia liishe. Labda wewe mwenyewe mwanaume ndio tatizo au mwanamke ndio tatizo, mliongelee, mlimalize, kila mtu atimize majukumu yake, mnaendelea vizuri. Na hii itapunguza sana manyanyaso mengi kwenye jamii, na wanaume wataendelea kusimama imara na wanawake watasimama imara, na wao mwanamke na mwanaume, kwa sababu ndio wanatengeneza familia. Familia itakuwa ni ya amani, na hata watoto tunaowapata wataishi wakiona wazazi wanakwenda vizuri. Kwa ile teamwork kwenye familia itakwenda vizuri, wazazi mtakuwa kwa pamoja, watoto wataona jinsi ambavyo wazazi mnakuwa kwa pamoja, na hata watoto wakiwa na familia zao zitakuwa na amani na wenyewe watakaa vizuri, mwanaume atakuwa na raha muda wote, mwanamke muda wote, na wanajamii wote wataishi kwa amani na hakuna litakaloharibika.
Rose Mweko. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment makala yetu hii. Karibu.